Msikilizaji, tunazamia sasa awamu ya maswali. Namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. SMS au ujumbe mfupi anitumia kwa namba hizo hizo, msikilizaji, tupate kupatana kwa njia iliyo bora kabisa. Dakika ni 13, msikilizaji, baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki. Ni awamu ya maswali nawe kutoa mchango wako. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wabarakatuh, karibu sana.
Alhamdulillah, shukuru.
Naam.
Ni Saidi.
Aha.
Niko nawasalimia mashehe wote hapo.
Naam Saidi.
Alafu niko na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza, je, makanisa ya kwetu yanaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja?
Mhm.
Na swali la pili, nataka mashehe watusaidie hii mambo ya Mombasa ya Mogokaa, gavana yuko sawa ama ni watu wa Embu ndio wako sawa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Inshallah hayo ndo maswali yangu inshallah, naomba mashehe watusaidie hapo mahali.
Shukrani sana Saidi kwa kuweza kutoa maswali yako msikilizaji. Namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. SMS au ujumbe mfupi na namba hizo hizo msikilizaji, tupate kupatana kwa njia iliyo bora kabisa. IQRA FM, halo.
Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Shuaib.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, karibu sana.
Asante, alhamdulillah, salimu hapo mashekhe wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Said, Sheikh Ali, Sheikh Awad.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Neema kubwa sana kuwapata katika bustani la manufaa.
Naam. Naam.
Wallahi ni neema kubwa kwa sababu tunavuna vitu katika mashekhe wetu.
Mhm. Naam, naam.
Alhamdulillah. Mimi sijui kama ulifanya homework yako.
Naam.
Sheikh Ali alitutolea swala akatuambia tuweze kutafuta, na uzuri ya mwalimu akiwapa wanafunzi wake masala upenda kwa wanafunzi wake jitahidi, hata kama watakosa, lakini wamejaribu kushinda kuwa kimya.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa wewe ulifanya yako,
Naam.
mashallah, vizuri, alhamdulillah.
Mhm. Ndio.
Mimi kuregesha ile gurudumu kwa shekhe wetu Sheikh Ali kutokamana na mashallah, alhamdulillah, ile sheria law 100% ni nchi gani ambayo inayotekelezwa.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Alhamdulillah. Kwanza katika muktasari tu ningependa kwa kipatia wakati kidogo ndio nijieleze, alafu ndio nitoe jawabu.
Ndio. Mhm. Naam.
Kwanza wallahi, sisi tumefundishwa katika kitu kikubwa ni kwa ukitaka kushukuru,
Mhm. Naam.
kwanza usiangalie alokuwa juu yako, angalia yule ambayo yuko chini yako.
Naam. Mhm.
Yaani kama wewe umepewa miguu miwili, usimwangalie yule ambaye anakwenda kwa miguu minne, mwangalie yule ambaye anasota, eh?
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kurudisha shukurani zake, eh?
Naam. Mhm.
Na katika hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anatueleza
Mhm.
kila mmoja wetu ni mwongozi na kila kiongozi anawajibika kwa wale anaowaongoza, na ndiyo mada ambayo inaendelea sasa hivi.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Mashallah, na Sheikh Awad mashallah ametupatia katika kisa cha Abu Bakr Siddiq alipochaguliwa kuwa kiongozi,
Mhm. Naam.
aliwaambia wale ambao wanaongoza, hata kama mimi nitakwenda segi mnege ama nitakuwa na makosa mahala, nyinyi munirekebishe mimi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hii ni moja katika uongozi uliokuwa wa hali ya juu, kujua wananchi wako na sauti ya kuweza kumrekebisha alikuwa wa juu.
Mhm. Naam.
Taiban, eh?
Ehe.
Sasa wallahi, sasa sisi tusijidharau katika eneo ambalo sisi tunaongoza. Kwanza mimi naamini mashallah, alhamdulillah,
Naam.
Sheikh Ali ni kiongozi wetu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemchagua ni khalifa katika hii ardhi, ndio sababu tunapata bustani la manufaa
Mhm. Mhm.
na katika nchi yake mashallah, alhamdulillah, sheria inakwenda 100%, kwa sababu mimi nikiingia
Naam. Mhm.
Naam.
Na nikigonga mlango wa kwa Sheikh Ali nitakwenda kwa sheria zile ameziweka yeye, na katika zile sheria ambayo wake nyumbani wako wanafuata, nayo ni katika sheria ya Kiislamu, si katika sheria nyingine yoyote.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Ya kadhalik mimi bin Jumaa, wewe Shuaib, Sheikh Awad, Sheikh Said na Waislamu wote kwa jumla, hizi ni embassy ambazo sisi tumepewa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Je, ni sisi ndio tumezidharau hizi embassy kwa sababu maeneo yetu ni madogo?
Naam. Mhm.
Ndio, hebu fikiria kila mtu leo akaweza kufanya kazi ya sawasawa katika uongozi wake.
Mhm. Mhm. Naam.
Leo hii ardhi ingekuwa wasatan kwetu sisi sote kwa uongozi wa sheria ambayo Sheikh Ali ametuuliza sisi kama wanafunzi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo sisi tusiangalie nchi kwanza, kwa sababu nchi ya Sheikh Ali ni nchi ambayo iko nayo nyumbani, kwa sababu yeye ndio mfalme, yeye ndio rais, yeye ndio khalifa katika hiyo nyumba, na hii ndiyo ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea sisi 100%, kwa sababu sheria haiwezi kwenda vingine.
Ndio. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kumalizia, mashallah, alhamdulillah, Nabiullah Ibrahim alayhi salam
Mhm. Mhm.
alikuwa ni kiongozi na amesifika kuwa ni kiongozi wa taifa, na mashallah alikuwa chini yake ni mke wake Sara, na alikuwa Lut, na hiyo ndio ilikuwa umma yake kubwa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo mimi naona wallahi, katika njia ambayo sisi tupo sasa hivi,
Naam.
sheria ambayo inakwenda kwangu mimi bila kuhofia wala kujicontradict na njia yoyote, ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameniwekea mimi kufuata, wala sitafuata utahut Allah, sitakwenda katika njia nyingine isipokuwa ni njia ile Mwenyezi Mungu ameniwekea, na dunia tunaiomba iendelee namna hiyo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo siku moja Sheikh Ali tutatawala ardhi nzima, ikiwa tumeanza sisi sote huku chini, kwa kuwa kiongozi ni wewe, ni mimi, ni mwingine, na mimi naamini 100% na hii idhaa ambayo Sheikh Ali anaipresent na hii ambayo ni Bustani la Manufaa anaiendesha 100% bila kuweka ni sheria nyingine yoyote ya utafuta hapo ndani ama kitu kingine chochote, kwa kuwa mwanafunzi bora kwa kufuata yale anatuongoza nayo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Nimeafikia kwa hayo tu.
Mhm.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na katika sura ningependa inshallah kama ataweza wallahi kutafsiria Sheikh Awad, ni katika Suratul Yusuf aya ya 40 na katika Suratul Nur aya ya 55.
Wa alaikum salam. Naam. Ndio. Aha. Naam.
Inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana kwa hilo lako Bin Jumaa. Msikilizaji, dakika 21 baada ya saa 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unazidi kutegea 95.0 IQRA FM msikilizaji, dakika 21 baada ya saa 3 nikiendelea kupokea maswali yako na maoni. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana. Sikupati vizuri, labda paza sauti yako kidogo.
Kutoka maeneo ya Witeithie.
Bado sikupati vizuri, sijui mbona sauti yako iko chini.
Oh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam.
Oh, ni Abdurashid kutoka maeneo ya Witeithie.
Naam, Abdurashid.
Mimi nilikuwa na maswali mawili.
Aha.
Swali la kwanza yetu, naam.
Ndio. Swali la kwanza?
Swali la kwanza, ndugu yetu Muislamu masaa ya ibada,
Ndio.
alafu awe kwa vile kwa akose kuenda ibada na aende kula miraa,
Aha.
kwa Mungu atachukua kwa siku yake.
Jamaa, sikupati vizuri Abdurashid. Sijui kama shekhe wetu unampata.
Sasa
Asema.
swali la pili,
Aha. Naam.
sehemu akuona anataka katika chama cha ugaidi.
Abdurashid, sikupati kabisa, sikupati kabisa.
Itabidi labda umeenda mahali ambapo labda kuna sauti kidogo pale ili uweze kusema nasi. Naam, kuna mmoja anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mogoka ni mmea kama mmea yoyote, uharamu wake unakuja vipi? Shukrani sana kwa hilo. Ya uzuri, kila mmoja anayekula kitu lazima atetee anachokila. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454 0738648881. SMS au ujumbe mfupi pia nitumie kwa namba hizi hizi msikilizaji, ili tuweze kupatana kwa njia iliyo safi kabisa. Dakika ni 24 baada ya saa 3. Msikilizaji, niendelea kupokea maoni yako. Wengi wengi mnasema tu asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mkiendelea kupongeza kipindi. IQRAFM, halo.
Ni Abdurrashid, swali la pili.
Naam, Abdurrashid. Abdurrashid. Halo.
Atafute pale network.
Halo Abdurrashid. Sikupati kabisa. Sikupati kabisa Abdurrashid, sijui kuna nini.
Angekaa pale network nzuri.
Naam, network sauti yako inakuja kwa mbali sana, jambo ambalo bila shaka tulielewi. Msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0727444454 0738648881. SMS au ujumbe mfupi pia msikilizaji unitumie kwa namba hizo hizo. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shuaib Ali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mhubiri.
Shukran sana,
Naam.
napongeza kipindi, nawapongeza mashehe wetu kwa kazi njema wanayofanya.
Ndio. Naam.
Hatuna cha kuwalipa bali ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awajalie umri wenye manufaa, umri wenye ibada, umri mrefu wa kuendelea kuelimisha watu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Waombee makazi yao siku ya yaumul hisab ya Jannatul Firdaus, na waende wakakae katika lile bustani la wanachuoni.
Mhm. Naam.
Maswali na pia nawashukuru sana, ni wakweli wa ahadi.
Mhm.
Wiki jana na wiki hii waliahidi kuzungumzia habari ya siasa na wamezungumza kwa mapana na marefu, tumejifundisha mengi sana.
Naam. Mhm.
Maswali yangu ni haya: katika siasa kuna neno linatumika sana, demokrasia.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na waomba Sheikh Ali Asad atupe faida na madhara ya demokrasia.
Naam. Mhm.
Swali langu la pili, tumesikia hapa kwetu nchini kuna watu wanasema one man one vote one shilling, kuwa maeneo yenye watu wengi ndio wapewe kitita kikubwa katika ushuru.
Ndio. Naam. Mhm.
Je, Uislamu unasemaje kuhusu hivyo?
Mhm. Naam.
Kisha swali langu la tatu nikiondoka hewani,
Mhm.
Sheikh Ali Asad alituambia na akatoa challenge ya kwamba hakuna dola yote ya Kiislamu katika dunia hii kwa sasa.
Naam.
Je, ili kuwa na dola ya Kiislamu vigezo ni vipi?
Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa hilo mhubiri Ramadhan Mbwana. Msikilizaji, dakika 27 baada ya saa 3. Namba yangu ya simu ni 0727444454 0738648881. SMS au jumbe mfupi msikilizaji pia unitumie kwa namba hizo hizo ili tuweze kupatana kwa njia iliyo bora zaidi. Naam, mmoja anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema napongeza kipindi. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kuhusiana na mchango. So mimi nachanga kuelekea haji inshallah mwaka ujao. Anasema ndugu yangu mmoja naye pia huwa tunachanga pamoja, mmoja wetu aende baadaye tuchange tena mwingine aende baadaye. Anasema natilia shaka pesa zake, maana yeye hafanyi kazi. Sasa shekhi wangu, kama nina wasiwasi hivi, ile pesa nikivichukua nitakuwa nimekosea na naenda kufanya ibada hii muhimu ya kuelekea haji. Naam, shukrani sana kwa hilo swali lako. Dakika 28 labda kwa Sheikh Said tuangazie maswali hayo, hapo kutakuwa na wakati nitapokea maswali mengine inshallah.
Naam, shukran sana Bwana Shuaib.
Wasikilizaji, tunawashukuru kwa mchango wenu na maswali yenu ambayo mmeuliza. Tukianza na maswali ya somo yangu huyu Said ambaye anauliza kwamba je, katika makanisa wako na sharia ipi ya mtu kuoa? Je, inaruhusika mtu kuoa mke zaidi ya mmoja? Sijui, labda mashekhe watakuwa wanajua kwamba ni yepi ambayo yako kule, kwa sababu mbali na kuoa mke mmoja, kuna baadhi yao nafikiri wako na sharia kutooa haswa, wacha hiyo kuoa mke mmoja. Kuna wengine nafikiri ni makasisi, ni watu gani wale ambao wako na vyeo fulani kule hawaoi hasa, lakini mashekhe wako hapa labda watakuwa wanalijua hilo. Halafu akauliza swali lingine kuhusu mambo ya mugoka ambayo yamepigwa marufuku kule Mombasa. Anasema kwamba ile ni biashara ambayo ilikuwa inafanywa kule na kuna mapato fulani ambayo inapatikana wa zile gari ambazo zinaingia kule kupeleka ile bidhaa, kuna upato fulani ambao unapatikana ili unaingia katika ushuru wa ile kaunti. Sasa inapopigwa marufuku, maana kwamba hii pesa ambayo inapatikana itakuwa hakuna tena, si itakuwa huyu mwananchi amenyanyasika. Sasa itakuwa kuna faida gani ambayo itakuwa ameipata huyu mwananchi? Asema ni Mombasa, ni gavana wa Mombasa atakuwa yuko sawa, ama ni hawa wenye kusupply watakuwa wako sawa? Labda Sheikh Ali atatuchambulia kidogo haya maswali mawili.
Bismillahirrahmanirrahim. Nadhani swali la Wakristo kuoa zaidi ya mke mmoja ni swali ambalo kuna wale watu wa dini ya haki
Naam.
ambao huja hapa kila wiki, wao wana ufafanuzi zaidi na mambo ya Bible, kwa sababu tukisema Ukristo, Ukristo una matawi mengi. Kuna wale ambao utamuona ni kasisi au ni bishop au ni father anaoa. Kuna kanisa lingine haowi haswa, kila yule ambaye ajihusisha na mambo ya kanisa hafai kuoa. Kama ni mke, nafikiri ushawaona wale masista wale, wale hawaolewi wale, uketi tu waita sijui ni watawa sijui nini.
Naam.
Kwa hiyo haiko branch moja ile. Kwa sisi Waislamu masala ya kuoa wake mke mmoja, wawili, watatu ni madhehebu zote za Kiislamu ziko, lakini kule kumetofautiana. Lakini zaidi wale watu wa dini ya haki ndio waweza kujua kwamba ni dhehebu lipi yule padri au kasisi afaa kuoa na ni dhehebu hili lipi hafai kuoa.
Lakini Sheikh, kabla ya kwenda kwa watu wa dini ya haki, kunapotajwa neno kanisa, si nyumba ya Mungu hiyo?
Naam.
Si kuna mitume wale wa Mungu alioleta, walioa ama hawakuoa? Kwanza wale mpaka lije hili kanisa, maanake hili kanisa limepitia hawa mitume. Sasa hawa mitume hawa watu wa kanisa si wanaofuasi ambao ni mitume.
Sasa hili
Tuache wale mitume wenye wanabandikwa wakaitwa tu mitume, mfano kina Mtume Musa, kina Mtume Suleimani, si watu wa kanisa hao wote wanasemaje kuhusu kuwa mke mmoja ama wawili? Halafu na hawa sasa, hawa wengine ndio watu wa Bible, hawa watu wa dini yake, watu wa
Wale mitume takriban wameoa, mitume wameoa na zaidi ya mke mmoja.
na
Nabii Allah Ibrahim alikuwa na Sara, alikuwa na Hajara. Sara alipokufa akaoa tena wake wengine, si mmoja. Nabii Allah Ibrahim. Shafahamu kina Daudi walioa, kina Suleimani walioa, Musa alioa. Au Musa hakuoa? Musa alioa,
Israeli mwenyewe.
ameoa zaidi ya mke mmoja. Ameoa mke ule kina ule Rahel ambaye nadhani ni mamake kina Yusufu na Benyamin, na kuna wale kina Lawi mama yao mwingine.
Huyo Israeli mwenyewe alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Sasa mitume walioa. Lakini sasa kanisa hili hawaoi, kanisa lile hawaoi, hawa waoa mke mmoja, wale waoa wake wawili.
Hiyo dini.
Sasa ni dini ya haki.
Sawa.
Siwaja wale Sheikh Shuaib. Basi nafikiri ukipata nafasi kama una namba zao wakumbushe, waambie kuna swali hapa. Ni kanisa lipi waoa zaidi ya mke mmoja na lipi hawaoi kabisa, na ukioa unafutwa kazi.
Ndio.
Habari ya miraa ni swali refu sana, lakini ni yale ule mfano wa imamu wetu hapa aliotutajia, alghayatu tubariru alwasila. Mimi nataka pesa, pesa hizi kama siwezi kuzipata mpaka nimuue Shuaib, basi nitamuua mradi nipate pesa. Ambao kwamba ukienda katika sheria Islamu, alghayatu la tubariru alwasila. Si kwamba mimi nataka pesa, kizuizi ni Shuaibu, basi nimuue Shuaibu ndio nipate pesa. Uislamu hiyo hakuna. Lakini kwa hivi sasa ni alghayatu tubariru alwasila. Waweza kumpata mtu kiongozi ajua fika 100 plus 1 kwamba huu ni ulevi, lakini nikisema ni ulevi hawa watu hawatanipa kura. Utamkuta mtu atakwenda kwenye media asimame aseme hii yafaa, ni kwa sababu awaridhishe wale voters. Sasa hatuendi kwa manufaa ya mwananchi, tuenda kwa maslaha ya binafsi, yale ambayo sasa media zote dunia mzima, media zote dunia mzima, hatusemi Radio Iqra, media zote dunia mzima, hata za huko Ulaya au wanaita Europe, wanakosema ni kwamba yale maafa yafanyika kule Gaza ni kwa sababu ya Netanyahu kuprotect position yake ya prime minister. Wacha nimalize watu wote, kwa sababu akitangaza hivi sasa ceasefire wapelekwa kotini. Nafikiri Shuaibu ashatutangazia hapa, kuna mmoja ami yake yapelekwa kotini, ami ya Netanyahu si ashapelekwa kotini, ampatikana makosa, basi tabidi tufanye kunuti inshallah, ngaka hata kama miaka mitatu minne ipatikane. Sasa hii ule ni ulevi. Kuna nchi hapa, baadhi ya nchi hapa ulimwenguni wamepiga marufuku miraa haiendi. Tuanze Afrika, ndugu zetu hapa Tanzania.
Kuna mwingine hapa Sheikh, kabla hujaendelea, ameuliza hayo, anasema kwamba ni mti ama ni majani kama majani mengine, madhara yake yako.
Masala ya majani, hatuzungumzi majani wala kahawa sisi. Twazungumza ni ulevi, si ulevi. Tanzania hapa ni marufuku. Uingereza ukikutwa na miraa wafungwa, na wao wameipeleka katika labu zao. Sisi tukiwa na mgonjwa hapa tumpeleka Uingereza, hatuna labu sisi. Sasa kule ambao tuwategemea wao, labu zao zimethibitisha huu ni ulevi. Shida iko wapi? Lakini sisi twafanya kwa maslaha ya position zetu. Nikisema hii haifai, wale watu wa gavana wa Mombasa kuna haki, hawa hawatanipigia kura na mimi nataka kura, wacha watu wa Mombasa wafile mbali, bora mimi nipate kura za hawa watu.
Sijui Sheikh Awadh kama hizi aya za ndugu yetu Bin Juma kama
Twende maswali ya mbele, nafikiri atazifasiri kule.
huyo mwingine auliza kwamba Muislamu ni sawa kwamba amewacha ibada ameenda kutafuna haya kwa swaliwa hiyo atafuna.
Sheikh, kabla hiyo Sheikh Ali bado hajatumalizia masala ya Ibn Juma kuhusu masala ya uongozi, anasema nafikiri kama kila yani ianzie chini vile amemaanisha, ianzie chini ndio mpaka
Naam. Naam.
Ende juu.
iende juu, ndio tutapata hao kina Khalifa Abubakar.
Ndio.
Sijui unasemaje hapo?
Amejitahidi, amesema nimewapa challenge yeye na Shuaibu.
Naam,
Amejitahidi lakini amepata pointi mbili za huku chini kwenye majumba.
ndio.
Lakini mimi swali langu ambalo nimeliuliza na Bin Juma atakubaliana na mimi, nafikiri niko na Sheikh Shuaib hapa bin Ali Alhumhum shafahamu, ni kwamba swali langu ni nchi gani, sisemi nyumba ya mtu, ni nchi gani ambayo inakwenda na sheria za Kiislamu? Kulingana na mimi, labda sikusoma, labda kwa sababu mimi si msomi, mimi naona hakuna nchi inayokwenda na sheria za Kiislamu. Kwa sababu nipige mfano hapa, sio wakati wa Saidina Abubakar ni Siddiq, hapo ni Maka, Mtume hajaenda Madina, hakujaanzishwa dola ya Kiislamu, sio? Saidina Abubakar huyu aliyetuambia huyu kwamba amesema fa in ahsantu fa'inuni wa in asatu faqawimuni, mukawama, pambaneni na mimi, na mimi ndio kiongozi, mimi ndio raisi, lakini pambaneni na mimi, sio? Saidina Abubakar alipopita akamwona Bilali, Bilali wapigwa mijeledi, hakupigwa panga Bilali, wapigwa mboko, lakini Saidina Abubakar alikubali atoe chake chote amkomboe Bilali, na ni mtu mmoja, sio? Huyo ni Bilali. Wakati Mtume ashakufa, zimekuja dola za Bani Umeya, Bani Abasi, vita vya Marumu na Waislamu na nini. Mwanamke mmoja alichukuliwa mateka na majeshi ya Marumu kule jela, akapiga ukelele akasema, wa Mu'tasima, wa Mu'tasima. Na wakati huo kiongozi wa dola ya Kiislamu aitwa Mu'tasim Billah. Mu'tasim, mwanamke mmoja tu, Mu'tasim alifunga jeshi kutoka Sham mpaka akaenda akamkomboa yule mwanamke. Hakukomboa maiti yake, alimkomboa yeye mwenyewe yuko hai. Kisha akatukuliwa na jeshi lake mpaka akapelekwa kwake, akamuuliza, je, wito wako ulioniita kwamba nije nikunusuru, nimekuja sikuja? Sio? Ni ndugu zetu Waislamu wangapi duniani wadhalilishwa, wateswa na Waislamu tuko kimya. Tuache mambo ya Gaza, tuende. Kuna nchi kule zamani ikiitwa Bama, wakati wa Second World War, nadhani kama si ni Second World War, kuna Wakenya ambao walikwenda Bama wakipelekwa na Mwingereza. Mmoja ni yule alikuwa kuja aliyekuja akawa Major General wa jeshi la Kenya, General Mulinge, ni kati ya waliokwenda Bama. Shafahamu kule Waislamu wateswa bila kosa lolote, wauawa, wachomewa majumba, wachomewa mashamba yao, wamekuwa wakimbizi katika nchi ambazo ni majirani, kina Bangladeshi, kina Pakistani, kina nini. Sisi hatuna dola za Kiislamu, hatuna majeshi ha? Na yasemekana kulingana na hisabu za watu, nchi za Kiarabu peke yake ndio wanunuzi wa silaha 50% dunia mzima. Twende mbele.
Sheikh Awadh, nafikiri haya, twende kwa umesema hizi aya labda tuzi
Tuambie baadaye.
anauliza huyo mhubiri mama na demokrasia. Demokrasia nini?
Labda
Hiyo amesema, nadhani tutaipangia hiyo. Hakusema tumjibu leo.
amesema tuipangie au
Hakusema tumjibu leo.
Haya, kulingana na vile ulivyo
Kasia.
nafikiri imamu
halafu akauliza one man one vote, one vote one shilling. Asema hii ni sawa kwamba kulingana na mgao wa pesa za serikali, nafikiri iwe wale ambao ndio wengi wawe watapata mgao mkubwa kuliko wale ambao ni kidogo. Je, hii itakuwa ni kudhulumu watu wengine?
ndio sasa. Kwa hiyo kwamba nyinyi kwa sababu ni wengi mpawe mgao mkubwa, kwa hisabu zipi? Kwa hisabu zipi? Kwa sababu hapa sisi nchi ya Kenya sio, tuko makabila tofauti, tuko dini tofauti, Sisi hapa tunazungumza kama Waislamu, sio? Kuna ndugu zetu wa Kristo, madhehebu tofauti tofauti. Kuna wengine ambao kwa Kiswahili waitwa wapagani, si Waislamu, si Wakristo. Kuna mabaniani, kuna makalasinga. Kalasinga huwezi kumuita mbaniani, wala huwezi kumuita Mkristo, wala huwezi kumuita Muislamu. Baniani vile vile wako katika nchi hii, sio? Sasa kile kinatukava sisi, kwanza kuna uhuru wa kuabudu kila mtu. Kama ni baniani uabudu vile ulivyo, kama ni kalasinga uabudu vile unavyoamini, sio? Lakini kinachotukava sisi sote ni ile ambayo yaitwa constitution, sio? Je, katika katiba kuna hiko kifungu Shuaib? Kiko kifungu hicho, one man one vote one shilling? Ha? Ha, tuende mbele.
Alafu Sheikh, hapo pia kuna swali tulilete kwenye ile hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam aliyosema aidilu baina auladikum. Hasa mfano uko na watoto wawili wewe na huyu mmoja, wote wanaenda mbio, na huyu mmoja Mungu akamfungua haraka, kafanikiwa hapa na pale na pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama mzazi ukitaka kuwasaidia hawa watoto wawili utafanyaje? Huyu mwenye Mungu ashamfungua ameendelea, huyu mwingine bado yuko chini. Wote utawapatia shilingi 10 10, maana ni aidilu. Na huyu mwingine ako na maduka, ako na manini, huyu mwingine ndiye hana sufuri kabisa. Na maanisha nini Sheikh Said?
Naam.
Kuna hapa kwetu Kenya, tukija hapa kwetu Kenya, kuna sehemu fulani watu wako na malami mpaka ndani ya mashamba
Mpaka chooni mtu ametiliwa lami.
lami iko, na kuna sehemu zingine hata maram hakuna, kisha bado ugawe pesa sawa kwa sawa.
Si sawa kwa sawa anavyouliza mzee wetu mhubiri Ramambwana, ni swali hili lake nadhani
Naam.
ni kwamba kuna watu wana claim kwamba ule mgao wa nchi wao wapawe mkubwa zaidi because wao ni wengi. Ni hivyo Sheikh Shuaib. Sasa mimi nauliza, sisi inayotukava ni katiba. Je, katiba ya 2010 ambayo tulipigia kura 2010 wakati wa serikali ya awamu ya tatu, sio? Je, kiko hicho kifungu ndio tuseme tuende na katiba?
Kama kiko sasa kunatumikaje?
Kama hakiko, kwa nini tuende nje ya katiba?
Bwana Rama atatujibu.
Yeye pia ndiye anauliza.
Haya, atajibu hii.
Nafikiri ungeingilia hizi aya za
Hakuna swali lingine?
Naona yale mengine ni kama
Na ani amesema aya gani Sheikh?
tumeyagonga gonga. Aya ya 40 Suratu Yusuf
40.
Sura Yusuf aya 40.
na aya ya nafikiri 55 Suratu Nur.
Suratu Yusuf aya ya 40. Aya ya 40 Sura Yusuf inasemaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allah biha min sultan inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Nadhani hii aya inaendana na ile sheria ili tuweze kutabikisha, tuanzie chini kuja juu.
Naam. Juu. Naam.
Tukija kwenye kwamba katika dini siasa isiingie, ama katika siasa kusiingie dini, na tukichanganya na masala ya Abubakar Siddiq kusema mimi ndiye kiongozi wenu, lakini mnirekebishe mkiona nateleza.
Nateleza sababu mimi mwanadamu.
Sasa nadhani akimaanisha kwamba nyumba kwa nyumba Lau baba atakubali kurekebishwa na mkewe kosa lake.
Naam.
Unajua baba hakubali mara nyingi. Amekosea lakini hataki kunini?
Naam. Kurekebisha.
Utamrekebishaje gavana? Wewe hapa hutaki kunini?
Na ni tukienda katika sasa hiyo ni ubinadamu na ubinafsi.
Kurekebisha. Naam.
Lakini wewe wasema gavana, Saidina Umar alirekebishwa na mwanamke.
Naam.
Na wakati huu Saidina Umar si Saidina Umar tu, ni Amirul Mu'minin.
Naam.
Na amekubali hapo hapo kwamba Umar bin Khattab amekosea, mwanamke amepata. Hayako yale masala. Ha?
Yako kabisa.
Sasa
Sasa kwa sababu hii aya ni ndefu, lakini tukiangalia baadhi ya vipengele hapa ni kwamba inil hukmu illa lillahi, kwa mwenye kutoa sheria ni Mungu, mwenye hukumu zote zile chini za Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
lillahi, hukumu zote zitakazotumika ziwe zitumike hukumu za Mungu.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama ni mwanasiasa, yani usiende kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu. Ndio maana wakawa hawataki dini iingizwe kwenye siasa, sababu itawarekebisha na wao watakunya kupora vitu vya watu.
Itarekebisha. Basi kumbe umejua. Sasa kwa sababu hii hawataki masala ya dini ni hata kama unajua hapa Sheikh umezungumza vitu viwili. Kwanza umeeleza kwa nini, ni mambo gani yalichangia wao kusema dini siasa isiingie.
Dini itengwe na siasa
Ni baadhi ya makanisa walikuwa na sheria ambazo si zile nadhani zilokuja,
ngumu. Hizi za walibuni wao, wakawa na udikteta,
walibuni wao ndio wakasema sasa afadhali kama ni hivi dini kae kando.
ikae kando.
Unaona? Lakini hii ile vikwazo vya baadhi ya yale makanisa, wajua mtu akiwa na lake hutafuta ile sababu ile kwamba hawataki hii dini, hasa sheria zake ilikuwepo, ilikuwa iko.
Tangu mbele iko.
Sasa ni yani ile nafasi ya kwamba sasa tuweze kutumia hili neno kwamba masala siasa dini isiingie na
Ni baadhi ya mbinyo uliotoka kwenye makanisa, ndio wakaona sasa tushapata ile nafasi.
tushapata ile nafasi. Ni mfano tu tunapiga tu, kama hata mwanaume, kuna mwanaume pengine anataka kumwacha mkewe, anamtafutia kijisababu kidogo, hata ukikiweka katika mizani hakiingii.
Hakika hakiingii,
Basi kwa sababu hiyo ana nini,
ambia nenda kwenu.
nenda kwenu. Sasa hawa watu walikuwa kutoka hapo hawataki sheria ya Mwenyezi Mungu, hasa wale watu wa makanisa kuja na ile misimamo, wakapata nini kisababu cha wao kusema dini kando na siasa kando. Na Allah anatuambia inil hukmu illa, amri nile, na hakuna mwenye ati ana maslaha na watu wake kushinda Mungu kujua maslaha hawa ni nini na nini.
Lillah. Hapana, hapana.
Yaani sheria yako iwe na maslaha zaidi na wanadamu,
Na wanadamu, kwamba Mungu hana maslaha na wanadamu
hana maslaha. Hiyo haiwezekani. Litakuja swali. Kwa hivyo ina maana tusipange katiba, maana sheria iko. Sheikh Ali alijibu ili swali, alijibu siku nyingine. Mtume alipoenda Madina amepanga nini katiba, kwa sababu imechukua watu aina mbalimbali.
mbalimbali
Hasa katika nchi kuna dini aina mbalimbali, ni lazima muwe na katiba ambayo itabeba hawa watu wote, iwabebe hawa watu wote.
mbalimbali, hao wote
Lakini kama sheria nchi haija kuambia kwamba mfano sheria nchi haikubali mtu kupora mali za watu, kwa nini wewe upore, utumie neno siasa upore?
kabisa
Kwa sababu gani? Kwa nini useme uongo? Hasa inil hukmu ila
lillahi
hukmu na sheria ni zile za nani? Za Mwenyezi Mungu, ni nyinyi muzitabikishe.
za Mwenyezi Mungu.
Muzinini? Muzitabikishe. Nikirudi kwa Ibn Jumaa, tuanzie wapi?
Chini majumbani,
Majumbani chini. Sisi wenyewe kwanza tuwe tunatabikisha hizi sheria, twende katika mtaa tunatabikisha hizi sheria, hapo tuwafate. Maanake yule kiongozi anatoka katika mtaa, anatoka katika nyumba. Hapa kwenye nyumba ako na sheria zenye anatabikisha za kidini, akienda pale kwenye ile ngazi hata nini. Lakini kuanzia hapa chini ni mwizi.
utafuata zile
Kuanzia hapa chini anasoma shule ni mwizi, akienda huku ni mwizi, tukaja tukampa pale daraja fulani tukampandisha, atakuwa ni mwizi, kwa sababu hakuwa akizitabikisha zile Kisha hapa nadhani shekhe pia kuna kitu kiko hili, hii rushwa. Maanake hata watu baadhi ya wa dini akipewa 200 anasimama pale kwenye jukwaa naye anamtetea huyu ambaye ni mwizi kwa sababu ya hongo.
Ni mwizi.
Hili hongo hili. Hasa wakati mtu kuanzia hajakuwa kiongozi anapigana na hongo. Yeye mwenyewe hataki hongo, hataki kutoa hongo. Siku tukimpatia kiti hatakubali hongo na hata ni masala. Kwa hivyo Ibn Juma kwa kiasi fulani, wewe ulipa maksi 2, mimi nampa 3, kwamba
Naam.
Muongeza moja.
uongozi wa kufuata sheria tuanzie chini, alafu tutaweza kula pale juu.
Chini.
Maana yake naye ameanzia wapi?
Meza nyumbani.
Ameanzia hapa nyumbani.
Naam Sheikh, naona dakika zimekwisha.
Na
Kulikuwa na aya ya 55 Suratul Nur, lakini naona wakati umekwisha, labda tutakuja iangalia kipindi kijacho kwa sababu ya
Hakuna swali ambalo halijajibiwa. Okay.
ndugu wasikilizaji, tunawashukuru sana kwa kuchukua muda wenu na kuungana nasi katika kipindi. Nadhani tumefaidika kwa mengi, na inshallah Mwenyezi Mungu palipo na kasoro atapaeka sawa. Hadi kipindi kijacho, tukiambiwa asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, dakika 55 baada ya saa 3, mwisho wa awamu ya leo ya kipindi cha Bustani la Manufaa. Hadi Ijumaa lijalo, tunawatakia shekhe zetu kila la kheri, alwazidishie kila la kheri, wajalie bila shaka hiyo upate kutueleza mengi na kufundisha mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Msikilizaji, hadi wakati mwingine, umekuwa nami Shuaib Ali na nakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي
برسول